Zimamoto na Uokozi. Spidi hii ambayo mnaendelea nayo, sitaki spidi hii ipungue, nataka uongeze spidi zaidi, ili tutakapokuja basi tuone taswira nzuri na ujenzi huu uwe unaendelea zaidi. Maana hii inakuwa kama vile tunakimbia kwenye relay. Relay kila ukikaribia mwisho ndio unaongeza spidi, maana ukiipunguza spidi mtu anakuja kukupita kwenye pointi ya mwisho. Sasa nimemwambia Kanali Daima pale Mwanakwerekwe, nimemwambia kamanda wa mafunzo pale Jimbi, na hapa nakwambia kamishna wa zimamoto hapa Chuini. Spidi nataka iongezeke mchana na usiku. Ahadi yetu ya kuja mwezi ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo pale pale. Ahadi yetu ya kuja usiku iko pale pale. Lini tutaamua wenyewe. Inaweza kamishna siku tutakao kuja usiku, basi tutakupa tu taarifa short notice, kwa sababu kazi ni ya kawaida, si inaendelea. Kwa hiyo hatuna haja kusema mapema, watafutane watu. Tutakuja tu na tutategemea tukija kazi iwe inaendelea vizuri sana. Na niseme wizara hii na makamanda wetu hawa wamepita kwenye majaribu makubwa sana, lakini mote walimopita wameonesha uwezo wao wa hali ya juu. Mnafahamu wakati tunajenga madarasa ya skuli, wakati ule tunatekeleza ile miradi ya COVID, kila mkoa tuliwapa kikosi kimoja, lakini kazi tumeiona alhamdulillah, na ndio vile imetupa moyo wa kuweza kuwapa kazi kubwa kama hii. Hatukuzoea na hii haikuzoeleka, na nimemwazi kabisa. Nimekuwa nikisema nikimwambia kuhusu mshauri elekezi kwamba tulizoea hapa tungekuta lugha zile ambazo amesema mkuu wa mkoa, hapa kuna Mchina au kuna kabila nyingine ndio mshauri elekezi, lakini leo shauri elekezi ni vijana wa Dr. Mwinyi, wanafanya kazi nzuri, lakini sote tunajionea wenyewe.